Msemaji yupo, wenyekiti wa bodi, nani wajumbe wa bodi zote mbili, utawakuta wamesheheni, wameenda kila mechi wanakokwenda, kuanzia nje ya nchi pamoja na hapa Tanzania. Sasa wachezaji wanavyoangalia kule juu, wanajua mwenyekiti yupo, wanajua msemaji yupo, anajua mwenyekiti wa bodi, hao wajumbe wa bodi wapo. Timu lazima ifanye vizuri. Wewe juzi tumeona mechi hii international tuliocheza juzi, benchi la ufundi la Simba unaona kabisa wanawafuata wale benchi upande wa pili, wale walirusha maji huko, walirusha na chupa za maji. Hawa huko naona wakawa wanarudisha maji, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Huyu anamfuata, anataka kupigana, ndio ile inaonekana kwamba wana uchungu na timu yao. Sio mpaka hapo. Wachezaji wote wanainuka, wanamlalamikia refa, unajua hapa kuna kitu. Mwaka jana kama wamekuja kutalii, timu imefungwa watu wanacheka. Timu imefungwa wala hawaonyeshi kwamba wameumia, wanaumia. Sasa hivi imefikia hatua Simba kama mechi haijaanza wanasimama wanawapungia washabiki wote, wanapiga makofi. Kwa hiyo wote mnaongea lugha hii, baada ya mechi kuisha wote mnasema tena wanapiga makofi. Mpaka shabiki mwenyewe anaona kweli watu kwa pamoja. Kwa hiyo ile spirit ambayo Simba wanayo ndio imesababisha mwaka huu nao wafanye vizuri kuliko mwaka jana. Mwaka jana swala hili kwa halipo. Kwanza kocha aliyekuja alijiona star. Yeye kwanza anafikia hatua akielekeza kama aelekezeke anaenda kukaa
Kwa kocha yuko benchi ama,
benchika. Ikafika hatua mpaka sema wao wafundishiki. Kwa hiyo mwaka jana kulikuwa na mauzauza mengi. Simba akatoa ule cream ile nani yote. Akaanza moja. Alichofanya yeye, akatoa kocha mgeni kabisa. Akachukua na wachezaji wengi wageni, wa ndani na wa nje. Na wachezaji waliochukuliwa kwa kocha huyu wakifundisha wanakuelewa, maana umri wao mdogo. Ikafikia hata Ngoma mwenyewe huyu benchi alikuwa anakaa, kwa sababu anaonekana yeye akashakuwa mzee, vijana wacheze. Sasa hiyo hali ikaenda, mwalimu akajibu, akaenda season ile, akaendelea kuitengeneza timu. Timu ikazidi kufanya vizuri. Akaja kwenye ligi hivyo hivyo anaungaunga, mara acheze huyu hivyo hivyo, timu inashinda. Mechi za kimataifa hivyo hivyo, mpaka Simba ambayo imefikia sasa hivi iko strong. Maana yake nini? Simba alichofanya walianza upya kabisa. Kuanzia kwenye bodi. Wakaambiana ukweli, wewe una matatizo, wewe una shida hivi na hivi, wote tuwe kitu hiki kimoja. Sasa hivi wote wako kitu hiki kimoja. Simba lazima ifanye vizuri. Na Yanga wanawaini Simba, Simba yuko wako separate. Lakini ukiwa pamoja Yanga hawezi kuwaini Simba. Ndio maana mwaka huu Simba uelekeo wake unaonekana unatisha huko unakokwendea. Maana kila mechi unakutana nayo ni finali. Wewe niambie Simba mpya, lakini juzi umeona matokeo aliyopata taifa hapo. Huwezi kuamini. Amepata ushindi mkubwa, afu ile timu iko vizuri.
lakini jana kwa bado hatikisiki.
Lakini jana tena wamoja kuonyesha timu ambayo ni kwenye ligi iko strong, kafanya kitu kikubwa tena. Kwa hiyo ukimuuliza mchezaji mtu anayebisha muulize hasa unamtaka nani tena? Sababu wakubwa wote wamefungwa. Tumbakisha mmoja tu wa Jangwani. Huyo naye anasubiria kipigo hiyo Oktoba. Hatujui atapigwa kipigo cha goli 4 au 3 au ngapi. Kwa sababu Simba sasa hivi ni 3 3 kama dozi 3 4 2. Kwa hiyo inayofuata tena unashangaa 5. Yeye akija kukutana anakutana tena na 4. Kwa hiyo kama dozi. Simba anaenda kwenye mwendelezo. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao Simba amejipanga, kila mechi anakutana nayo ni finali.
Mchungaji wa timu yako unaitengeneza bado, Fadlu tunapomuona timu inaanzia nyuma kwenda mbele. Young Africans bado unamtamani. Young Africans huoni kama ni hatari? Wewe juzi tu hapa beki ameamua mechi. Huoni kama bado atakupa hali ngumu ya kwenda kupata matokeo kwa dhidi yake?
Sisi Yanga Afrika mwaka huu mimi naonea huruma. Kwa sababu Yanga kama juzi amekutana na mtu ambaye anacheza, yaani mtu anashika mkia, lakini kambu kidogo atoke sare, kwa sababu sisi tunahesabu 1-1. Ila kule wanahesabu 1-0, lakini sisi tunahesabu 1-1. Ile mechi ile Yanga ilikuwa ni 1-1. Kutokana na nini? Yanga Afrika mwaka huu hakuna mchezaji sasa hivi ambaye anajipya. Chama hana jipya tena. Ni mtu ambaye akatumika vya kutosha. Na hahitaji mafanikio ya nini? Robo kacheza sana, shirikisho kacheza sana, klabu bingwa ligi hii kacheza mpaka achoka. Haya, mtu kama Pacome kacheza we mpaka sasa hivi anasema sinta staff lini. Haya, mtu kama Dube kacheza we mpaka Kiswahili anaongea sasa hivi huyo. Dube Mzimbabwe yule anaongea Kiswahili huwezi kuamini. Maana sasa hivi hana jipya tena. Haya, mwangalie mtu kama Azizi. Azizi sasa huyo yule ulimuona mwaka juzi na mwaka jana. Azizi mwingine kabisa. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wachezaji walio wengi badala ya kwenda juu sasa hivi wanasubiria kufanya nini? Ku drop. Umeona mtu kama Mzize? Ndio wachezaji angebidi Yanga Afrika wawe na wachezaji kama wale ambao watakuwa na mwendelezo leo na kesho na kesho kutwa. Lakini Mzize ndio yuko peke yake. Tena bahati nzuri Yanga amekuja na huyu Abuya huyo. Ndio ataipush timu, lakini wale wengine wameshachoka, wale hawana jipya, mafanikio washapata sana. Sasa unafikiri ndani ya Yanga atapata kitu gani tena? Sasa angalia wako huko Simba.
Simba ukiangalia karibu wote wanahitaji mafanikio. Kwanza wanataka umaarufu wakiwa Simba. Pili, wana umri mdogo. Tatu, wanataka waimbwe kama wengine wanavyoimbwa. Mtu kama Ateba anataka Simba Dar es Salaam imwambie kwamba wewe ndio mchezaji ambao unatisha. Sio mpaka hapo. Wanatafuta majina hao. Mtu anatafuta jina achana naye. Yaani sasa na mtu unapigana na mtu ambaye yeye ashajichokea. Simba anachofanya mwaka huu, yeye wachezaji ambao wako pale ndani ya Simba au wenye umri mdogo, wao wanatafuta majina. Huyo Ateba, haya, ukishuka kuua huwa, ukimwangalia Barua, ukimwangalia Mavambo, ukimwangalia huyu anamuita Hamza, umeona bwana? Ukimwangalia Mashaka, wote wale wanataka mpate majina ndani ya Simba. Huyo kipa ambaye sasa hivi unamuita jina Spider. Sababu yule jamaa anaitwa Mambulumbulu sijui, baada ya kukosa ile goli akasema kama nimekosa hili sifungi tena, na kweli hakufunga tena. Na hakutegemea jamaa angeruka pale. Yule ndio maana anamuita Spider. Yaani jamaa yule ni hatari. Kwanza hata mashambulizi anaanzisha yeye. Siku zote wewe mwangalie vizuri. Yaani anakuja mpaka katikati hapa anaanzisha mashambulizi. Ni kipa ambaye tumempata kama mchezaji wa ndani. Pasi mnapigana kama kawaida. Muda wa kudaka ukifika na daka. Kwa hiyo Simba mwaka huu wachezaji ambao amewapata na aina kipa alionayo, Mungu awasaidie, wataenda mbali sana.
Lakini mchungaji, bado mnao wachezaji wa kongwe, kuna Shomari Kapombe, kuna captain mwenyewe.
Hawa tuwazungumzie kwa sababu gani? Hawa tuwazungumzie kwa sababu wao wanajulikana.
Tunaona ndo wanafanya kazi kubwa uwanjani
Wao wanajulikana. Kapombe ukimwangalia kama amerudi katika upya. Ukimwangalia Shabalala ndio sawa sawa la kuuliza. Kwa hiyo Simba mwaka huu imekuja kivingine. Hata kama ukiwa mkongwe, bwana sisi sijui shida inakujaje. Kumbe ukichanganya wakongwe na wazee, wakongwe wanacheza mpira.
kweli.
Ile wakongwe ikawa kama ukienda Yanga Afrika si wazee watupu. Ukiwaangalia sana, angalia sasa hapa nani mwingine. Huyo Aucho, ukimwangalia Aucho umri alionao, Pacome, Chama, Azizi. Umeona bana? Ukiangalia hao watu umri walionao, wangechanganywa na vijana Yanga ingezidi kufanya zaidi hapo walipofikia. Sasa wote ni vikongwe. Mtu ambaye anaonekana kidogo ana afadhali, ndio maana kila mwalimu anayekuja anaweza kumtumia ni Mzize peke yake. Na Mzize ukimwangalia atazidi kukaa Yanga muda mrefu sababu umri alionao. Chama niambia na miaka miwili mbele tena Yanga au Pacome. Haiwezekani.
Mchungaji, wewe uogopa alivyokusanya mabeki ile goli.
Nakwambia hivi. Ndio maana Ulaya wanakutaka kusajiliwa wanakuuliza na umri wako huko una umri gani? Wao wanachoangalia ni umri. Pacome ana miaka mingine tena mitatu mbele. Azizi ana miaka mingine mitatu tena. Lakini mtu kama Azizi nani Mzize yule hata miaka mitatu mitano anayo. Kutokana na umri wake bado mdogo.
Lakini mchungaji, kutokana na timu ya Simba product inavyozidi kuwa kubwa, tulitegemea kwamba ingeendelea kuwachukua wachezaji ambao wanaotoka kwenye timu zinazozidi uwezo, lakini tunashangaa kuona tetesi za mashabiki wakisema kwamba mnamhitaji Faisal.
Faisal yeye sasa kucheza pale namba ngapi? Namba 8. Hilo swala sio la kuuliza. Yaani sasa hivi utakuwa kupigania namba pale. Faisal akija pale, akija na huyo Elia.
Lakini Faisal kwa mujibu wa mechi ya jana hajaonyesha uhatari wowote.
Hujanielewa. Yusuf anacheza na waajiri wanaokuja. Ili hapa kacheza akitegemea waajiri wangu ndio hawa. Sasa wewe utawaumiza ile nini? Kwa sababu una disha dogo anakuja pale.
Tulitegemea afanye.
Yule alikuwa aje, lakini sasa bosi yule akaomba kule kwamba naomba kwa sababu tuna mechi za kimataifa, akimaliza disha dogo aje kwenu. Yaani Simba kwa wanasema jambo, washamalizana, ni muda tu nafika. Wewe hujaona hata mpaka jana. Anafurahi utafiti timu yake, yani kafungwa fichi timu yake ndio. Yaani kinachofanyika kwamba Elia akienda upande huu, pale ukija kumweka na mtu kama huyo Feitoto. Pale sitakuwaje kwa sababu Kagoma, Mavambo, sisi tutafanyeje? Kwa sababu ukiangalia Mavambo arudi namba 8. Kwa hiyo Mavambo arudi namba 6. Namba 8 umpeleke Faisal. Namba 10 umpeleke Ahua.
Kwa hiyo Faisal asicheze 10 tena. Faisal asicheze 10 tena.
Unaweza kumbadilisha namba. Ahua. Au Ahua tumtoe aingie Faisal. Alafu unampeleka Elia. Kule sio unaamua umpeleke sijui Kibudi, sijui unaamua umpeleke Barua. Namba 9 unamweka huyo Ateba. Si unaelewa mpaka hapo?
Fadlu huyo sasa mbona anapanga kikosi?
Na tutampangia tu mwaka huu. Huko nyuma huko. Ukiangalia huko kuna mtu anaitwa Hamza. Yaani huyo Hamza hana kashfa hata moja. Za juu zipo, za chini yumo. Watu wanamfanisha na nani? Victor Costa Nyumba. Kila mtu akizungumza anakuambia yani katulia, hana papa. Unajua Chama leo sasa hivi anaonekana ndo ana vurugu. Yaani yeye anaonekana ndo hajatulia.
Chama tena.
Alafu sasa anataka kuchoma. Alafu jamaa ndo anamkilia huyo. Kwa hiyo Simba amepata ukuta, ukisema ukuta wa Yeriko ndo huu sasa.
Kapombe ukimwangalia mimi Kapombe naweza kumpenda, lakini Kapombe kama kabadilika. Unajua mechi kama ya juzi kwa mechi mbili hivi anacheza kama kijana yani. Anapanda, anatoa pasi. Shabalala ndio usiseme hiyo.